Nashukuru.
Ilikuwa pambano la namna gani? Mwanzoni unaambiwa unakwenda kukutana na Karim Mandonga, kitu gani kilikujia akilini kwanza?
Uso bondia mamembeba tu wa majaji amembeba kwa sababu yeye amescore round mbili, mimi nikascore round mbili. Mimi nimescore round ya kwanza nikascore na round ya nne. Na yeye amescore round ya pili na round ya tatu. Lakini hii picha nilishaiona mimi tangu jana. Nilishaiona. Kwa sababu jana nilikuwa na round sita akavunja. Jana mimi amenipiga ngumi mbele ya waandishi wa habari. Wamekaa kimya wala hakuna authority iliyochukuliwa. Kwa hiyo nilijua kabisa linachofuata hapa, nikimaliza naye round huyu lazima nilikuwa apewe. Kitu ambacho nilikuwa nalitambua hilo.
Wewe umeona Mandonga amebebwa.
Kabebwa kwa nani ambaye hajaona? Na mimi nilitambua kama akimaliza round, nikimaliza naye round lazima apewe. Ndio maana nilikuwa
Alibaba, umepoteza pambano siku hii ya leo, pengine unadhani sababu ni ipi?
Hamna cha sababu. Nini bahati ya mkenge wake tu kaokota jembe kwenye dodo basi kapewa. Viongozi wa ngumi wanambeba huyo.
Umepoteza na ulikuwa unaonekana kabisa umedondoka takribani mara mbili.
Hapana, sheria tuna kanuni za ngumi zinasemaje?
Mashabiki wameona ile ilikuwa ina maana gani?
Ukidondoka chini brother, lazima uhesabiwe. Ndio maana mimi nimedondoka mara tatu, refa kanihesabia mara moja, mara mbili hajanihesabia. Kwa nini? Kwa sababu amenisukuma.
Alibaba, uliwahi kupigana dhidi ya Matuma ambaye ni mkongwe. Kitu gani ambacho kilifanya mpaka sasa hivi uendelee kuwa bora zaidi, kwa sababu umezungumza round ambazo bado
Ni fitness, mazoezi. Ni mazoezi. Niko vizuri kwa mazoezi, ndio maana unaona mpaka leo na miaka unaona mpaka sasa hivi na miaka 47 bado napigana na vijana wadogo na nawapiga.
kila siku bado unafanya mazoezi. Ushawahi kucheza dhidi pia ya Thomas ambaye ni marehemu. Vipi hapo zamani na sasa hivi?
Game inavyozidi kuwa unazidi kubadilika, umri nao unavyozidi songa. Lakini anakuja saa nyingine anaweza kuja kijana miaka 23 hapa na anampiga. Nimempiga kijana mmoja Tanga pale Dar es Salaam miaka 24 lakini akumaliza round 6.
Kwa hiyo vitu vimebadilika kutoka zamani mpaka sasa kwenye ngumi.
Ni fitness, yani kijai kikubwa yale mazoezi. Kama kufanya mazoezi vizuri ukifika uwanjani lazima utaadhibiwa.
Sasa.